Jesus.
Wewe yuko wapi Collins?
Namtakia nini?
Nakuuliza tena, yuko wapi Collins?
Sijui.
Nasikia ni kama kuna venye anavuta mbingu zikuje zituangamize. Hatawezana nasi, nasema hatawezana nasi. Wale ambao tuliwatuma wawaambie ya kwamba tunahitaji damu. Tumeona wamefanya kazi njema, tumeona jinsi wamepeleka habari zetu kwenu. Msipofanya jinsi nilivyowaambia, tutatembelea kila moja ambaye anaitwa familia zenu. Sijui mnawaita familia, sijui fan, sijui nani, hao wamesimama nanyi. Tutamaliza wote. Tutawamaliza na tutawakunywa damu msipoleta damu ambayo tuliwaambia tunahitaji.
Damu ya nini?
Damu yake Collins Vevo, damu yake Riaga na damu yake Senior Dave inastahili kuje, kwa sababu tulikuwa tunahitaji damu ya mmoja mkaribu ya kwanza. Tulihitaji damu yake Senior Dave, mkapambana, mkaungana, mkaja mkamwokoa. Tulihitaji damu yake Riaga, mkapambana vile vile. Nikaona jinsi mlivyofanya. Huyo Collins aling'ang'ana kabisa, na yeye aliamulia patupu.
Damu nataka kufanyia nini?
Anasaidia wengine. Nyamaza, nyamaza.
Yes, yes. Hello guys, hello guys. Ni director wenyu, Director Nick. Guys, as you can see, mnajua kwenye niko. Niko kwa msitu. Nimekuja kuangalia at least mtumishi venye anaendelea, venye ana cope. Kwa sababu ni jukumu langu kuangalia venye anaendelea. So guys, before niendelee, nilikuwa na simu ya mtumishi kwa sababu hatumiangi simu akiwa kwa maombi. Nilikuwa na simu ya mtumishi. Kuna video fulani nilitumiwa na ilitoka WhatsApp. So sijui ilikuwa like some kind of threatening, sijajua, lakini naweza onyesha. Naweza onyesha. The video is here. Guys, hii ndio video.
Wewe Collins, natumai umeipata, nimeituma hapo kwa WhatsApp. Sawa, nimetoa namba yako YouTube. Mfalme wetu amenituma na tunataka damu. Ni damu ndio nataka. Umejifanya wewe ni uko na kiburi kuliko kila mtu, si ndio? Na hii ni yako. Tulifanya juhudi juu chini kukamata Senior Dave, ukafanya juhudi juu chini ukamchukua, ukamsaidia, ukarudi tena kwa Riaga ukamsaidia. Mfalme wetu amenituma nikuambie amekasirika na wewe sana, na chezi na wewe. Tumewapea masaa 24, tumewapea masaa 24. Wewe Collins, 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 wewe Collins, Masaa 24. Ingawa msipofanya hivyo, ajali ilifanyika haitakuwa hiyo kidogo. Tutaanza kuwafyeka wote wanaowasaidia na tutawamaliza wote. Matanga itakuwa kwa boma zao msipofanya venye tunataka. Masaa 24 hawa watu wanawasaidia wafuasi wenu ndo tutaanza nao tumalize na nyinyi. Na ile ajali mliona ilifanyika, ile ilianguka basini barabarani, hiyo ilikuwa kidogo. Tutawafyeka wote wote na tunawakujia. Tunataka damu ya watu watatu, damu ya watu watatu. Mfalme wetu anataka damu ya watu watatu. Ya kwanza Senior Dave, ya pili Riaga, ya tatu yako. Na tumewapea masaa 24 mfike kwa madhabahu zetu. Masaa ni 24. Na tena narudia, kama mtaki ajali, masaa ni 24. Kama mtaki wafuasi wenyu wakufe, waende wote, masaa ni 24. Na mfalme wetu ni yule ambaye akisema amesema, masaa ni 24. Usijifanye uko na kiburi. Mfalme wetu ni mbaya kabisa. Ulijifanya ukawasaidia Riaga, ukasaidia Senior Dave. Sasa tumekujia hadi wewe mwenyewe. Masaa ni 24, damu ya watu watatu. Senior Dave, Riaga na wewe Collins. Ndiposa nilienda YouTube nikachukua namba yako na nikakutumia hii WhatsApp. Masaa ni 24. Ingawa hao wafuasi wenu ambao wanawasaidia watoto, hatutajali ni watoto wa mama wote, wa familia yao wataenda wote, boma itabaki hivyo. Na mujue ni masaa ni 24. Msicheze na sisi, usiharibu falme yetu. Masaa ni 24. Tulikamata Senior Dave, ukakuja ukafanya juhudi zako chini ukamsaidia Riaga, ukamsaidia na wewe sasa. Sasa tunawahitaji nyinyi wote, damu zenyu tunazihitaji. Mfalme wetu si mchezo. Amenituma nikwambia nataka hizo damu. Masaa ni 24.
Okay, so guys, as you can see the video ndio hiyo, and make sure nimechukua hii video nika upload to our other channel. Tuko na channel ingine inajiita Collins Vevo Show. Make sure ume subscribe there and utaona video venye hii threatening imekuja ikakua. So hii video mtumishi hajaona, bado hajaiona vizuri. So unataka kuenda nipeleke hii video kwa mtumishi ende aone. Yes. So guys, follow me ndio tuone penye mtumishi wako. Collins. Collins.
Ndio, direct.
Unaenda wapi Collins?
Wewe, si nadhani umeniletea kitu kunywa chai ama nini inaendelea?
Kitu kunywa chai inatoka wapi?
Ai wewe, nasikia njaa bwana.
Hakuna chochote kwa nyumba. Vitu zimeisha. Mimi hata kuna chenye imenishtua kabisa, nimekuja kuonesha.
Na basi umekuja kufanya nini huku? Chenye imekushtua?
Eh, sioni hii ni simu yako nilikuwa nimebaki nayo ukikuja maombi.
Okay, sawa, ni nini hiyo basi nionyeshe haraka haraka.
Kuna video fulani hapa mtumishi ilitumwa kwa WhatsApp yako. Sikia. Sasa nikuonyeshe.
Na huyu ni nani huyu?
Wewe Collins, natumai umeipata. Nimeituma hapo kwa WhatsApp. Sawa, nimetoa namba yako YouTube. Mfalme wetu amenituma
Ati ametumwa?
Ah, mute.
na tunataka damu. Ni damu ndio nataka. Umejifanya wewe ni uko na kiburi kuliko kila mtu, si ndio? Na hii ni yako. Tulifanya juhudi juu chini ukamata Senior Dave, ukafanya juhudi juu chini, ukamchukua, ukamsaidia, ukarudi tena kwa Riaga,
Sasa inawaumia nini?
Hawataweza in the mighty name of Jesus.
ukamsaidia.
Hii ni upuzi.
Mfalme wetu amenituma nikwambie, amekasirika na wewe sana,
Mfalme wao. Ati mfalme ni nini?
Sasa mfalme wao ni nani?
hachezi na wewe.
Mimi sijui nini huwa anaongelea.
Tumewapea masaa 24.
Na tumepewa 24 hours.
Ya kufanya nini? Ya kufanya nini?
Nimepewa saa 24.
Ya kufanya nini? Ya kufanya nini?
Wewe Collins, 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 wewe Collins,
Ati unataka damu yako ya Riaga na Senior Dave.
niwapee masaa 24.
Hiyo ni upuzi.
Ingawa msipofanya hivyo,
Hii ni upuzi.
Eh?
Huh?
ajali ilifanyika haitakuwa hiyo kidogo.
Sikia.
Oh, hao ndio wako behind all hizo majali zinafanyika na
Wanaowasaidia
Ndio nimesikia sasa hivi.
Kenya sasa hivi. Hizo ajali zinafanyika Kenya.
Ndio nimesikia sasa hivi.
matanga itakuwa kwa boma zao.
Sasa mtumishi nikuulize, eh?
Msipofanya venye
Hizi upuzi hizi.
Hii ni ujinga. Hii ni ujinga. Ama mtumishi wacha kuweka namba yako kwa nini screen?
Sasa nitakosa aje na watu wanahitaji kuongea na mimi, kuombea, tuombe pamoja, tujuliane hali.
Na mtumishi nikuulizaje?
Huh?
Nimesikia akisema hapa ati kuwa that hiyo damu isipopatikana yako Senior Dave na Riaga, eh? Ajali hata kajali kwa ile yenye ilikuwa imefanyika ni ndogo.
Director, director, unajua vizuri tukicomply with the devil's action tunampatia mpaka, tunampatia mileage.
Na imagine wewe, hebu imagine mafans wako. Amesema mafans wako usipo cooperate, mafans wako wote kwa boma zao kutakuwa ni matanga.
Hapana. Hapana, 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 hapana.
Hivyo ndio imesemekana hapo mtumishi.
Director, tunafai kuweka maombi kwa bidii. Ati ana threaten hadi my family.
Yes. Yenye iko hapa, hata ndio nimesema kuwa that this video yenye iko hapa, the make sure nimeiupload watu waione wasikie venye huyu mtu anataka anasema.
Hapana, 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 hapana. Ai, hapana. Ana threaten hadi mafamilia zetu.
Yes.
For the Lord God.
Sasa sijui what is happening. Ama mtumishi, kuna venye kuna ugomvi nini imeleta ugomvi kati ya wewe Riaga na Senior Dave na au nini au wajinga? Sijui madevil.
Director, mi kenye najua wanahitaji kufanya yale ambao wanataka kufanya, kusimamisha injili isije kaendelea.
Hmm?
Unaona?
Hmm.
Na sasa tumewakomesha kwa kuwa tunaendelea na tunazidisha kuendelesha injili.
Ndio maana amefanya landlord wetu ni kichwa ngumu tena.
Ndio maana wanatuharibia kila mahala, wanatufungia kila mahala. Na mimi kenye najua director, hawataweza. Au wananisikia sasa hivi au wanasikiza alisikiza awali, hawataweza. Kwa sababu Mungu ambaye tuko naye, tutasimama naye kila wakati.
Kumaanisha hadi hao wajinga mashetani wana watching vitu zenye wao wanafanya YouTube, alafu hao pia wanatumika.
They are vessels being used. Wanatumika. Unaona? Wanatumika jinsi sisi tunavyotumika kwa njia ya nyeupe ya Yesu Kristo, hao wanatemuka kwa giza.
Wanatumia giza.
Na sisi hatutakubali kufuata uoga yao.
Sasa mtumishi, tutafanya aje?
We need to pray, brother. Because kama wameingilia mambo na familia zetu, we need to pray. Director, we need to pray.
Yes. Unaenda wapi mtumishi?
Nachukua kitu hapa na kuja. Hata kama ni njaa, wacha niendelee na prayer.
Unaenda na njaa?
Naendelea na prayers, ndugu yangu. Naendelea na prayers.
Ah! Jesus.
Wewe yuko wapi Collins?
Unamtakia nini?
Nakuuliza tena, yuko wapi Collins?
Sijui.
Nasikia ni kama kuna venye anavuta mbingu zikuje zituangamize. Hatawezana nasi, nasema hatawezana nasi. Wale ambao tuliwatuma wawaambie ya kwamba tunahitaji damu. Tumeona wamefanya kazi njema, tumeona jinsi wamepeleka habari zetu kwenyu. Msipofanya jinsi nilivyowaambia, tutatembelea kila moja ambaye anaitwa familia zenu. Sijui mnawaita familia, sijui fan, sijui nani, hao wamesimama nanyi.
Tutamaliza wote. Tutawamaliza na tutawakunywa damu msipoleta damu ambayo tuliwaambia tunahitaji.
Damu ya nini?
Damu yake Collins Vevo, damu yake Riaga na damu yake Senior Dave inastahili kuje, kwa sababu tulikuwa tunahitaji damu ya mmoja, mkaribu ya kwanza. Tulihitaji damu yake Senior Dave, mkapambana, mkaungana, mkaja mkamwokoa. Tulihitaji damu yake Riaga, mkapambana vile vile. Nikaona jinsi mlivyofanya. Huyo Collins aling'ang'ana kabisa, na yeye aliambulia patupu.
Damu unataka kufanya nini?
Anasaidia wengine. Nyamaza, nyamaza. Collins anasaidia wengi, kilali anajisahau. Na leo tumekuja, kazi yetu ni kujaribu kumweleza ya kwamba asipoungana nasi tutamaliza wote ambao anaita familia, tutamaliza wote ambao anaita rafiki zake, wale wanaitwa wafuasi wake, tutawanyakua, tutakunywa damu yao,
Shindwe.
tutamaliza nguvu zao. Mimi pamoja na malikia wangu tutatawala hii dunia, na tutaanza na pande ya huku, tukitawala pande zote. Wewe,
Shindwe.
kabla Collins hajakuja hapa, onyo kwa wale wote wanaomfuatilia, alete damu ya Senior Dave, Riaga ama yake, au tutembelee kila moja ambaye ananiona leo. Chukueni mzaha, ole wenyu wanaochukua hii mzaha. Tutachukua damu ya kila moja, tutakunywa damu ambayo tuliekewa kama zawadi yetu, na aliyekuwa wa kwanza alikuwa ni Senior Dave, mkaribu. Mimi pamoja na melkia wangu tutatembea ulimwengu, tutatembea hii ulimwengu mzima, tutakunywa damu ya watu ambao tuliteuliwa tunywe kwa kujenga madhabahu yetu. Damu yake Collins na Riaga inahitajika kwa haraka, pamoja na Senior Dave. Damu yake Senior Dave, Collins na Riaga inahitajika kwa haraka. Damu yake Collins lazima itufungulie, lazima itufungulie mlango. Msipofika kwa masaa ambayo niliyasema, tutakunywa ya watu ambao wanatutazama,
Hamwezi.
tutakunywa ya wale wanaotutazama. Wewe unayenitazama, yako ni ya pili kama Collins hajatoa yake. Wewe ambao unanitazama, yako ya pili kama Riaga hajatoa yake. Wewe ambao unanitazama, yako ni ya pili kama Senior Dave hajarudisha damu yake tukanywa.
Jesus. Shindwe. Na mtu, mbona nilipitia hii njia? Mtumishi! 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 Collins! Collins! Collins!
Director.
Watu! Mtume!
Njoo kwa haraka.
Ndio mtume.
Tumekuja kwa haraka kwa sababu mnayopitia sasa hivi inahitaji pia nasi tukuje. Kwanza ningewawia radhi kwa sababu yale mnayopitia mnastahili kupitia ndio muweze kuinuka kiroho na muwe na nguvu ya kupigana na Ibilisi, kwa sababu ameamua kutuma wafuasi wake kuja kuwatawanisha. Uwe na nguvu na uwe na ujasiri.
Ndio mtume.
Hivyo ndivyo Collins pia jinsi anafai kuwa, hivyo ndivyo. Narudia, muwe na nguvu, na hivyo vivyo ndivyo vile vile Collins anavyofai kuwa. Na furaha sana jinsi anavyopambana. Nimesikia damu yamemwagika na tumekuja kuyatawanisha na kuyaharibu ili isije ikamwagika zaidi jinsi ilivyomwagika. Na jambo yenye tunastahili kufanya ni kung'ang'ana jinsi tuwezavyo ili asije yakamwagika ulimwengu mzima. Wanisikia?
Nakusikiza mtume.
Kwa wale ambao wanaonisikiza sasa hivi, mnastahili kusimama na madhabahu hii. Tumeni sacrifice yenu ili Collins aweze kusimama nanyi kwa maombi. Vile vile sadaka ambayo mtatuma iwe ya kuwasaidia maombi. Jinsi nilivyomwelekeza Collins, msiogope, kwa kuwa yule ambaye anawatisha hana mamlaka kuliko yule ambaye aliwaumba. Na ndiyo maana nasema kuungana na madhabahu kuu, unastahili utume na ung'ang'ane jinsi unavyoweza kutuma sacrifice yako na kutuma sadaka yako kwa kukusimamia, ili usije ukahangaishwa na yale ambayo yanapitia ulimwengu wa kisasa. Naona wengi wanahangaika, vile vile naona wengi wanateseka, wengine wao wanakufa moyo ya maisha. Nawaahidi ya kwamba wakati utasimama na madhabahu kuu utasaidika, kwa sababu wakati Collins atakuja na kuomba kwa sababu yako na kwa nia yako utasaidika. Hivyo ndivyo unastahili kupambana jinsi wawezavyo, ili utume sacrifice yako, ili ikupiganie na ikusimamie wakati ambayo unahitaji usaidizi wa madhabahu yetu ambayo tulisimamisha na Collins. Wewe unayenisikiza, usiruhusu ibilisi kwa kukuchanganya, ili uone haya maneno ambayo tunakuambia ni kama mzaha. Naahidi ya kwamba wakati utafanya jinsi ninavyokuambia, maisha yako na maisha ya wenzako ambao uko nao karibu, maisha ya familia yako yatabadilika, kwa kuwa tutakuwa tumesimama nanyi na tutafungua mlango mapya. Ni leo tu, wakati utakapofanya jinsi nilivyokuambia, chochote kilichosemwa naye Ibilisi ama roho ambayo yalitumwa na Ibilisi haitakufikia. Narudia, tuma sacrifice yako, sacrifice number ambayo mnayajua, vile vile tuma na director.
Ndio mtume.
Umwambie Collins asije akafuata chochote kilichoambiwa na wale ambao walitumwa na nguvu za giza.
Ndio mtume.
Kwa kuwa hakuna anayestahili kumwaga damu kwa mara nyingine.
Yesu Kristo ambaye ni mwana wake Mwenyezi Mungu alimwaga damu. Hakuna anayestahili kumwaga damu tena. Ninavyokuambia, tutatuma warriors wetu 9 kukabiliana na yale ambayo yanayostahili kupigana nayo kupitia yale ambayo mlielezewa. Wanisikiza, director?
Nakusikiza, mtume.
Kabla tujawatuma, mnastahili kufuta yale ambayo yaliyoelezwa katika nguvu za kigiza kwa akili yenu na kufuata haya. Mnastahili kutuma sacrifice yenyu ili wapate nguvu kwa kupitia maombi yenyu, kwa kupitia sacrifice yenyu na kukupigania ninyi mnaonisikiza. Narudia tena, director.
Ndio, mtume.
Wanastahili kutuma sacrifice yao ili wale warriors 9 ambao watafika kuwapigania wapate nguvu kwa kupitia maombi yao na kupitia sacrifice yao. Narudia tena, hakuna yule anastahili kumwaga damu. Yesu Kristo alimwaga, alisema yote yameisha. Ndio maana nasema Collins asije akamwaga damu yake, hata Riaga pia naye asije akamwaga, pamoja na ndugu yake Senior Dave asije akamwaga, kwa sababu ya yale maneno ya giza. Tutatuma warriors wa 9 kwa kukabiliana na yale ambayo yanaendelea kwa ulimwengu yenu ya sasa. Na kabla tujawatuma, mnastahili kutoa sacrifice yenyu ili wapate nguvu ya kuendelesha ibada yao na kupigana kwa nia yenyu na maisha yenyu. Yoyote ambaye atafanya hivyo, maisha yake yatafunguka na atakuwa mahali pema. Yoyote ambaye atafuatilia yale nasema, atapata nafuu bila kunufaika, bila kuwa na wasiwasi yoyote. Director.
Ndio, mtume.
Kwa haraka, nenda kamweleze Collins ya kwamba tumesema hivyo na afuate jinsi tulivyomweleza.
Ndio, mtume. Collins.